Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hatimaye kituo cha TV cha Wasafi TV kutokea nchini Tanzania kimerejea tena kwa hewani, na leo ni moja kati ya siku ambazo kwa mara ya kwanza kabisa tumeona wakianza kupiga nyimbo za wasanii mbalimbali, lakini unaambiwa miongoni mwa wasanii wakubwa zaidi pia kutokea Tanzania ambao wamepata nafasi ya kuweza kusikika, unaambiwa HARMONIZE amekuwa ni sehemu ya watu ambao leo wamesikika live kupitia kituo hicho cha Wasafi TV na wimbo wake unatembea kama kawaida. Of course kuna baadhi ya watu wengine wameibuka na kusema kuwa kwa nini HARMONIZE ameamua kuanza kusikika kupitia kituo hicho. Moja kwa moja nimeenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na Wasafi TV kuweza kutazama ni kitu gani ambacho amekiandika mara baada ya Wasafi TV kuweza kupiga wimbo wa HARMONIZE. Cha kwanza kabisa wameweza kuweka caption ambayo imeandikwa hashtag brand new video kutoka kwa Konde Boy featuring Anjella_TZ now is playing all night kupitia Wasafi TV. Unaweza kuangalia video hii mara kwa mara kwanza kupitia Wasafi TV. Nadhani ulikuwa unamaanisha unaweza kuangalia video hii kwa mara ya kwanza kupitia Wasafi TV. Je, unatamani kutazama ngoma gani tena muda huu? Likawa ni swala ambalo wameweza kuliuliza, na mara baada ya kuweza kuuliza hivyo pia wakaendelea na hashtag, lakini pia na kazi zingine ambazo ni bora zaidi kwa upande wao kwa namna moja ama nyingine. Wameandika hashtag Africa is watching, hashtag Africa is watching, lakini pia wakaendelea na kuweka hashtag zingine, na miongoni mwa hashtag ambao wamepata nafasi ya kuweza kuisogeza ni hashtag ya hashtag hii ni yetu sote. Lakini pia wameweza kusogeza hashtag nyingine ambayo kwa upande wangu of course nilikuwa siifahamu, na hii ni hashtag ambayo inasomeka kama hashtag macho kwa video ama macho kwa kideo. Kwa hiyo wamekuja na hashtag mbili ambazo before kwa upande wangu nilikuwa sizifahamu kabisa. Ya kwanza ni hashtag Africa is watching na ya pili ni hashtag macho kwa kideo. Hizi ni hashtag mbili ambazo wameweza kuzisogeza, na kwa mara ya kwanza nimepata nafasi ya kuweza kuziona, nikasema sina budi kuweza kuzisogeza kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION. Lakini pia Mwana HAS_BILLION, kama unavyotambua ya kwamba Wasafi TV iko chini ya usimamizi wa The Big Boss Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ndo msanii pekee ambaye kwa nchini Tanzania amefanikiwa kuweza kumiliki kituo cha TV yenye ukubwa wa hadhi ya kuweza kufuatiliwa zaidi kama sehemu ya TV yenye nguvu nchini Tanzania. Sasa kama Diamond Platnumz mmiliki wa hiyo TV, tunajua kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zimekuwa zikimchukia na kuna baadhi ya wasanii pia ambao inaonekana wanamsema vibaya sometimes, na miongoni mwa hao HARMONIZE ni sehemu ya watu ambao inasemekana kwamba huwa hamsemi vizuri sana Diamond Platnumz, na kuna baadhi ya watu imefikia hatua anamwita kama msanii mnafiki kwa kila ambacho amekuwa akikifanya. Sasa kwa mara ya kwanza unaambiwa Wasafi TV wameweza kuiplay nyimbo ya HARMONIZE kwa kutumia TV yao, lakini pia wameweza kumposti kwenye akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambaye inaenda kwa jina la Wasafi TV, na hapo ndipo ambapo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kupokea hiki ambacho leo tumeweza kukipokea. Nimejaribu kupita kwenye maoni ya wadau mara baada ya Wasafi TV kuweza kuiweka kwenye akaunti hiyo. Of course nikajaribu kutazama ni mambo gani ambayo kwa upande wao wanazungumza kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Nimeyaona maoni mengi kidogo. Maoni ya mtu maarufu wa kwanza kabisa ni Official Baba Levo na akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram yenye followers zaidi ya 846,000 kwa sasa. Ameweza kuitumia na kwenda kucomment kwa kile ambacho Wasafi TV walikuwa wamekiposti. Baba Levo ameenda pale akachia emoji zipatazo 5.
Ya kwanza ikiwa ni emoji ya kucheka, ya pili ikiwa ni emoji ya kucheka, ya tatu nayo ikawa ni emoji ya kucheka, halafu ya nne ikawa ni emoji ya kucheka, na emoji ya tano ikawa pia ni emoji ya kucheka. Nikaipata pia comment ya mfungwa code ambaye alikuja hapa kaanza kuimba shido shido shidowa shido shido shidowa shido shido shidowa. Nikasema amepata comment nyingi ikiwemo ya Nyandama Ganga alisema I don't know what is this. Lakini pia akaja Mnira akacheka sana, akaja pia Chris B akamtagi ati mfungwa kodi akacheka, na komenti zingine pia zikawa zimejitokeza. Miongoni pia mwa comment ambayo nimepata nafasi mwana HAS_BILLION ya kuweza kukutana nayo ni comment ya Dalari_Goba, naye amekuja akasema hii ni yetu sote, akaweka emoji ya fire, emoji ya moto, emoji ya kupamba, na ikawa ni moja kati ya comment ambazo nimezipokea. Nikasema sina budi kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimejitokeza. Kuna baadhi ya watu pia wamejitokeza hapa na kuweza pia kwa namna moja ama nyingine akuweza kuwaambia Wasafi ya kwamba hawahitaji nyimbo za HARMONIZE zipigwe kwenye TV yao, akiwemo Jaguaro amekuja akasema hatutegemei TV yenu hiyo yote ni aibu, akachia emoji za kucheka then akawa ametoweka. Nikaipokea pia comment nyingine ambayo imejitokeza hapa ni comment ya RJ akawa ameandika maoni yake. Nikaipata pia comment ya Isaya_boys akaja akacheka sia. Nimepata comment ya Edwin.m naye akaja pia akasema wewe ya kwako ni maneno tu, anayepigwa kwenye TV ndo anamfahamu zaidi kuliko kitu hicho ambacho wewe unakiongea. Naye pia akawa ameachia hayo maneno ambayo mimi nimeyasogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION upate kutambua kila ambacho kinaendelea pia kwa social media platforms. Kuna maoni yamekuwa ni mengi ambayo yameweza kujitokeza. Of course kuna Zeko alikuja akamtaja Jaguaro akamwambia, kwani kuna mtu kakwambia muitegemee? Bali Wasafi kama media ambayo inajielewa inasapoti kila mtu. Lakini pia nikaipata comment kutoka kwa Kinyu, ye alikuja akasema HARMONIZE anaweza, of course hii sio nzuri sana. Hii sio nzuri sana kwa sababu pia ni kama inamkejeli HARMONIZE, nisingetamani kuweza kuisoma. Mwana HAS_BILLION, kwa sababu kazi yangu mimi ni kukuweka karibia na kila update na ukuwa nimeipokea, na kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita. Nikusisitize kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umejoin jamii nzima ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update ambazo tutakuwa tumezileta kwa ajili yako, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kwa mara ya kwanza Wasafi TV mara baada ya kurejea wameweza kuplay wimbo ambao unamilikiwa na HARMONIZE featuring Anjella, na ni moja kati ya nyimbo ambazo tumepata nafasi ya kuweza kuzisikiliza. Yapi ni maoni yako mwana HAS_BILLION? Niambie kwa njia ya comment, nami nitaendelea pia kusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,